Bima Pap, urahisi wa maisha.
Ili kuongeza ushiriki wa kiuchumi kwa wanawake na mabinti nchini Tanzania, serikali ya Canada hii leo imetangaza kutoa msaada wa dola milioni 25 zitakazotumika katika mradi wa elimu uitwao Kila Binti Asome. Mradi huu una lengo la kuwawezesha kielimu watoto wa kike katika ngazi ya shule za msingi na sekondari Tanzania Bara na Zanzibar. Haya yamesemwa mapema hii leo jijini Dodoma katika sherehe za utiaji saini wa makubaliano hayo kati ya Waziri wa Canada anayehusika na Maendeleo ya Kimataifa na Waziri wa Elimu wa Tanzania. Langu jina ni Sanifa Khalifa na hii ni Global TV.
Adopting a feminist approach means challenging discrimination at home and around the world, and recognizing the interesting dimensions of inequality. We have learned the importance of giving a safe space to girls, giving them space to meaningfully participate in decisions, and in turn, their own ideas and solutions help shape the world around us. Canada is a strong advocate for alternative education pathways. Pregnant girls and adolescent mothers should have access to education, life skills, parenting skills, and also skills training. Then they can continue their education and have equal opportunity for meaningful employment and break the cycle of poverty that many mothers fall into. There is a need for a coordinated and collaborative approach to eliminate learning loss. The direct impact on girls is disproportionate, but we can improve learning outcomes for all girls and boys. And Canada is proud to partner with organizations, teachers, and schools to achieve a truly gender-responsive education system and services. And that is why today I'm announcing $25 million for the Every Adolescent Girl Learns, or EAGLE Project in Tanzania mainland and Zanzibar with UNICEF. This project will support learning for adolescent girls at upper primary and secondary levels, particularly in mathematics and in science. It will contribute to increasing completion rates for girls in secondary schools, and it will focus on enabling adolescent girls aged 9, 8, 10 to 19 to learn and enhance their skills to match the current and future market needs in Tanzania. It will also provide access to quality and alternative learning pathways for pregnant girls and young mothers who are excluded from the formal education systems.
Hatua ya kwanza mageuzi hayo ni kuwa na elimu ya lazima ya miaka 10 badala ya kuwa na miaka 7. Mchakato unaendelea, tutakaribia kupata kibali cha mwisho na tutakuwa tunatekeleza hatua kwa hatua. Jambo la pili ambalo nimekueleza Mheshimiwa Waziri ni kwamba tunajaribu watoto wetu watakapomaliza shule ya msingi wakienda sekondari, kutakuwa na mikondo miwili. Kutakuwa na mkondo wa elimu jumla na kutakuwa na mkondo wa elimu ya amali. Elimu jumla itakuwa na mafunzo ya amali, lakini mafunzo mengi zaidi darasani. Mkondo wa elimu ya amali utakuwa na mafunzo mengi ya elimu ya amali na masomo machache ya darasani. Mageuzi haya yatahitaji kuwa na rasilimali nyingi za utekelezaji. Tayari tumefanya mazungumzo na taasisi mbalimbali kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaweza tukasonga mbele, na sisi ndani ya serikali tumejipanga. Tutahitaji sana kujenga karakana kwa ajili ya elimu ya awali, kufundisha walimu, kuchapisha vitabu, kufanya maandalizi ya kutosha kwa ajili ya mageuzi haya. Na ndio maana Mheshimiwa Waziri, wakati tunaongea mle ndani, nilikwambia ningependa sana tuimarishe mahusiano yetu katika elimu, hasa katika mafunzo ya ufundi, in the areas of polytechnics, as we said inside, because that is the area that will help us to prepare more teachers who will go and help us with the vocationalized kind of education that we are offering.
Hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee. Nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia bima ya Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli Au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.